Mtu wangu wa faida, dunia ina mengi ya kustaajabisha. Umeona bwana, wengine wanasema ukistaajabu ya haya utaona ya haya. Umeona bwana, iko hivyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanzania Sweetheart Wema Sepetu ambaye haishiwi na drama, niliona jana zaidi ya masaa 18 yaliyopita akiwa anampima nguo mbwa wake ambaye anamconsider kama mtu wake wa karibu kinoma noma, Manunu.
Mpime vimkono mkono.
Mwana bwana, Manunu bwana ana project yake mpya ambayo inakuja. Ni project gani hii hapa? Mwenyewe kwenye caption pale kaandika, anakuambia mwenyewe mpaka anaogopa.
Mpime vimkono mkono.
Mpaka anajisikia kutetemeka fulani hivi. So ni kitu fulani hivi ambacho ameamua kukifanya kwa mbwa wake. Yani I mean Manunu. Nakumbuka kipindi fulani hivi Manunu alipoteaga akatafutwa kwa shilingi milioni 1. Hivi imeshatokea labda nyumbani kwenu hata umekaa kama mwezi mmoja fulani hivi watu wakakumiss kinoma noma.
Mpime vimkono mkono.
Huyo ni Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Na inasemekana pia hata bajeti ya kumtunza Manunu sio bajeti fulani hivi ya kitoto, ni bajeti ambayo imeenda shule of course. So mtu wangu wa faida, mimi ni kushukuru sana, nimeamua kuileta huku kwako, lakini pia nahitaji mtizamo wako. Ushaikuona kweli
Mpime vimkono mkono.
watu wanapima watoto nguo? Umeona bwana, binadamu ndio wanaopimwa nguo bwana, kumbe hata naye anapimwa nguo. Na huyu mbwa sio kampeleka kule kwa wale marafiki zangu wa faida ambao wanakula mbwa. Ukimwacha nje hapo unakuta tayari kashaenda kupigwa kisusio, au sio bwana? Iko hivyo. Hii ni RF Entertainment na nimekusogezea review ya post ya Wema Sepetu ya jana ambayo alionekana akiwa anampima nguo Manunu.
Mpime vimkono mkono.
Umeona bwana? Sasa tunasikia hebu pima mkono, pima nini, pima nini. Umeona bwana? Hii ndio Tanzania bwana, Tanzania ambayo ina vitu kibao vya kustajabisha na vya kufurahisha. Mimi ni mtu wako wa faida, usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi.
Mpime vimkono mkono.
Ni sawa sawa kote.
Mpime vimkono mkono.